Katika kiwanda na tasnia ya muziki wa Bongo Flava, habari kubwa sasa ni juu ya Konde Music Worldwide na kuachana na wasanii wake watatu, yani Country Wizzy pamoja na Cheed as well as Killy, ambao hawa wote ni wasanii waliojiunga na Konde Music Worldwide wakitokea management zingine tofauti na Anjella pamoja na Ibra ambao wametoka straight from the street then wakaingia Konde Music Worldwide. Kumekuwa na manong'ono mingi sana huku ikisema wengine wakisema Killy na Cheed pia nao wanatarajia kuondoka hivi karibuni, nao wanasema muda wowote wanaweza wakaondoka Konde Music Worldwide. Sasa haya maneno yamepelekea Harmonize na Alikiba kukaa na kuteta kidogo, kwa sababu tunajua kabisa Killy na Cheed ni watu ambao wametoka Kings Music kabla ya kuwa Konde Music Worldwide. Sasa kitendo cha kuondoka Country Wizzy na watu kuibua maneno haya wakati Harmonize amesema hayana uhalisia, na ukiangalia kuna projects ambazo zinaandaliwa za videos na projects mbalimbali za kama wasanii ambao bado wako chini ya Konde Music Worldwide. Sasa ameshangazwa na kusikitishwa juu ya taarifa hizi zinazoenea zikimuhusisha Cheed pamoja na Killy, wakati Killy leo inatarajiwa kuachiwa video yake. Sasa hii imemfanya Harmonize, kama unavyojua ni dogo fulani ambaye busara ni nyingi sana, ajirudishe nyuma na akaangalie je, Blaza aliishi vipi na hawa vijana? Imekuwaje kuwa na maneno yanayosambaa kama hivyo wakati sisi tuko poa? Sasa kikao cha siri kilichofanyika kati ya Ali Salehe Kiba pamoja na Harmonize kimetoa majibu kwamba hakuna jambo lolote baya litakalojiri kwa upande wa Cheed wala Killy, kwamba kumbe Ali Salehe Kiba kunyamaza kwake haimaanishi anawachukia hawa vijana, haimaanishi kwamba hapendi maendeleo yao, no. Ila ni sehemu mojawapo ya kufunzana na kupeana sehemu mpya za kuchukua experience mpya, ujuzi mpya, kwa sababu yes, huwezi kuniambia muongozo wa Kings Music unaweza kawa sawa na ule uliopo Konde Music Worldwide. Sasa nini hasa kilichojadiliwa huko? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Naamini hujambo na unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kitu kinachoendelea kati ya Ali Salehe Kiba na Harmonize juu ya misimamo ya Cheed pamoja na Killy inanikumbusha ukomavu na busara ambayo imetumiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii kupitia wakati anawaapisha wateule wake wapya. Ametumia kauli moja kwamba kuwatengua katika nafasi zao Palamagamba Kabudi pamoja na aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi William Lukuvi. Wengi wamehisi kwamba amewatupa au hawapo kabisa, isipokuwa ana kazi nao maalum. Sasa hii ikanivuta picha kwamba huenda pia kunyamaza kwa Alikiba juu ya kuondoka kwa Cheed pamoja na Killy haimaanishi anawachukia, ila kuna kitu ambacho wanatakiwa kujifunza ili maisha yaendelee. Na labda ngoja unaweza ukaelewa zaidi ukimsikiliza Mheshimiwa Rais kwa alichokizungumza leo. Hebu msikilize kwanza hapo, utajua nini ninachokimaanisha.
Tu. Nataka niseme jambo moja tu.
Naam.
Na kaka zangu wawili, Lukuvi, William Lukuvi na Kabudi. Yuko wapi Kabudi? Aha. Ukiwatizama hawa age yao kama yangu, na ukitizama niliowateua hamfanani kabisa. Kwa hiyo kaka zangu wawili hawa nimewavuta waje kwangu ili waje wanisimamie kuwasimamia nyie. Kwa hiyo kuwaacha kwangu kwenye hiyo listi ni kwa sababu hapo wote wadogo wadogo na mnahitaji kusimamiwa vizuri. Kwa wawili wale watakuja kwangu tuwasimamie nyinyi vizuri. Lakini jengine, kakangu Kabudi amefanya kazi nzuri sana kusimamia mazungumzo ya serikali na mashirika, na ndiyo kazi ambayo nataka nimkabidhi sasa kindakindaki aendelee na kazi hiyo. Ila kazi yake kwa sababu haiko kwenye muundo, haitangazwi wala nini, lakini atasimamia hiyo kazi. Mashirika yote, kazi zote zitakazoingia ubia Na serikali, Kabudi ataongoza hiyo timu. Kwa hiyo yeye ni baba mikataba, ni baba negotiation. Kakangu Lukuvi yeye ana kazi na mimi, mtaisikia baadaye. Lakini namvuta Ikulu, kazi yetu ni kuwasimamia nyinyi. Kwa sababu nikiwatizama hapo wote wanakaribia kustaafu, bado miaka miwili, wengine mna safari ndefu, mimi na wale tulisha staafu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kushika kiboko, kuwasimamia nyie na makatibu wakuu. Kwa hiyo msikae hapo mnasema nimeona message nyingi, afadhali Lukuvi katoka. Hajatoka, yupo. Wengine wameanza kumletea message za ajabu ajabu wakijua atagombania uspika. Hatagombania. Hatagombania. Ana kazi na mimi. Kwa hiyo hatakuwa spika wala hatagombania. Msianze kumchafua. Ametumikia taifa hili kwa uadilifu kwa muda mrefu, mwache aende na mimi tumalize kazi tutakayopanga.
Yes, hii ni sehemu ya speech ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais na nifananisha kabisa na nailinganisha kabisa na hiki kitu kinachoendelea saizi, kwamba kwa mfano Harmonize amezungumza wazi kwamba watu wanazungumza maneno mengi sana juu ya kuondoka kwa Country Wizzy, kuondoka kwa Bwana Country Boy pale Konde Music Worldwide, lakini kitendo cha kumfanyia pati kubwa na sherehe kubwa kabisa ya kumwaga ni kutudhihirishia wazi wale tulikuwa na imani kwamba hawa kuna vita kati yao. Vivyo hivyo watu walikuwa wanahisi kuna ugomvi kati ya Palamagamba Kabudi au Mheshimiwa Lukuvi na Mheshimiwa Rais, lakini hakuna jambo kama hilo, na ndio kitu ambacho Harmonize pia naye amejaribu kukifanya, kutuambia kwamba jamani, hakuna jambo kama hilo. So kikao hiki ambacho yeye na Kiba ameamua kukikaa juu ya kujadili hao wasanii ama juu ya message ambazo watu wanatumiwa na kuwapa pressure madogo kuondoka, jamani, tuache vijana wapige kazi. Kama wameamua kuwa na Konde Music Worldwide, basi waache wafanye kazi Konde Music Worldwide, na kama watawaza labda kurejea Kings Music, ni maamuzi yao binafsi. So sidhani kama ni jambo sahihi sana kwa baadhi ya watu kwenda kupeleka taarifa, kuanza kusambaza uvumi na uzushi kwamba hawa watu watajiunga na Konde, I mean, na wataondoka Konde Music Worldwide na kwenda kutafuta experience nyingine, wakati uhalisia ndani ya Konde Music haipo. Na leo wameahidi kuachia ngoma mpya ambayo tutarajie kuiona na kuitizama kupitia vifaa vyetu mbalimbali ambavyo vina uwezo wa kuaccess ngoma hiyo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Comment yako ni muhimu zaidi, lakini hekima zinazotumika tunaona kumbe zinatumika mpaka katika mihimili mikubwa na namna ya kuiongoza taifa. Vivyo hivyo unahitaji busara kubwa kuongoza record label kama ambavyo kijana wetu Harmonize na Alikiba wanavyotumia hekima hiyo. Acha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Nikutakie ufuatiliaji mwema, share na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.